Jiwe.
Okay.
Yaani anampa jina, lakini jina lenyewe ukiangalia linamtukuza Petro. Ha? Unaona? Watu walipewa majina.
Sawa.
Unaona? Lakini hayo majina hebu ya study kwamba yalikuwa yanawatukuza watu au kulikuwa kunatokea kitu gani? Na haya majina kumbuka ni Yesu ndio alikuwa hawajipi wao. Kwamba sasa mimi ni Meja Apostle Petro kutoka sijui wapi wapi.
Yeah.
Ha? Huyu ndugu hapa anasema hivi. Anasema akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Hiyo ni pointi ya msingi. Kwa hiyo watu wanaojikuza kuza wengi hawa sio watumishi wa Mungu. Wengi ni watumishi wa Ibilisi.
Sawa.
Watu wanajiita sijui majina ya mashine, mashine sijui mashine gani zimefanyaje fanyaje. Upumbavu mtupu. Wewe mtumishi wa Mungu umekuwa mashine wewe. Unaona? Acheni uchawi na wizi.
Okay.
Unaona? Anasema wote wakamsikiliza tangu, sikiliza hiyo, wote maana yake umati wa watu wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Unaona mawazo ya watu?
Okay.
Maana yake hao wajinga wanasema huyu mtu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
Yeah.
Amewashangaza taifa zima.
Okay.
Sasa angalia kilichotokea. Anasema wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Unasikia? Huyu jamaa ni Simoni, alikuwa ni mchawi, anashangaza taifa zima, lakini anachooperate ni witchcraft.
Ndio.
Kwa hiyo usifikiri mtu akiingia kwenye TV akawashangaza sana nyinyi wa Tanzania mnaonifuatilia, nyinyi wa Kenya, nyinyi wa Nigeria, nyinyi wa Marekani, nyinyi sijui watu wa wapi. Hiyo haimaanishi kwamba huyo mtu ni wa Mungu. Anaweza akawa ni mchawi.
Sawa sawa.
Unaona? Na ndio maana leo kuna wachawi wengi. Mimi huwa nawaona wachawi wengi sana kwenye TV. Wale sio watumishi wa Mungu, ni wachawi. Na wachawi hawa sasa wanafanya mambo ya kipumbavu, wanawaibia watu. Ndio unakuta mchawi, unakuta anatangaza ibada sijui za kurejesha nyota. Kuna siku moja nilikuwa nashangaza eti ibada ya kutawaza watu miguu. Nyie wachawi nyinyi na nyie waumini wao mnisikilizage.
Ya kuosha miguu.
Eti watu sijui kurejesha nyayo za miguu. Wao sio Kristo. Unaona? Yaani watu wametangaziwa ibada ya kwenda kanisani, sijui kutakuwa wataoshwa miguu, warejeshewe sijui nyayo zimeibiwa. Haya ni mambo ya kichawi.
Wanatumia andiko lakini.
Wanatumia maandiko, wanatafuta maandiko kwa ilikuwa ni yale maandiko ya Pasaka kwamba Yesu aliwatawaza wanafunzi wake. Tayari likachukuliwa hilo andiko. Kama nilivyosema maandiko yanaua.
Ndio.
Ila wao wanauisha. Sasa mtu anaanzisha ibada ya kutawaza watu miguu, eti nyayo zao zimeibiwa na wachawi, yeye ndio anazirejesha.
Okay.
Maana this person, mtu kama huyu unakuta ni mchawi mshirikina mkubwa.
Ndio.
Na lazima tuwaseme hao watu ukweli kwa nia ya kuwasaidia watu watokane na wachawi kama hawa. Unanielewa mtumishi wa Mungu Davistar?
Nakupata vizuri.
Unaona? Kwa unaona sasa huyu jamaa anasema lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa. Akashikamana na Filipo akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Kwa hiyo hapo unaona kuna ishara za aina mbili. Mtumishi wa Mungu Filipo anatenda ishara na miujiza, lakini kutoka kwa Roho wa Mungu.
Ndio.
Huyu mchawi kwa sababu ameona hii nguvu ni kubwa kuliko ya kwake, na alikuwa anawashangaza watu kama kawaida, anafanya ishara na miujiza, ila akagundua hapana, mimi nafanya kitu feki, acha niamue kuokoka.
Ndio.
Akaokoka huyu jamaa. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe unayenifuatilia, sio kila anayefanya ishara na miujiza lazima awe anatumiwa na Mungu, hapana. Kuna ishara na miujiza ambazo zinatoka kwa shetani. Na labda nikuonyeshe mtumishi wa Mungu, niseme tena, ngoja niwaonyeshe andiko lingine, nikuonyeshe miujiza hii, usije ukasema mbona sasa watu wanapona, mbona kuna shuhuda tunaziona, mtu alikuwa anaumwa. Na of course ukifuatilia vizuri hao watu utagundua kuna magonjwa mengine wao wanayatuma wao wenyewe.
Okay.
Mapepo wanayatuma wao wenyewe. Alafu ukienda kwao, kwa sababu lile pepo likikuingia linakushawishi uende kwake. Akifika analitoa. Unaona? Lakini ukweli ni kwamba ni yeye ndio amelituma.
Okay.
Unaona? Haya mambo yanafanyika kwenye makanisa.
Ndio.
Angalia kitabu cha Wathesalonike wa pili. Nitasoma mstari ule wa Wathesalonike wa pili sura ile ya pili, nitaanzia mstari wa 7. Anasema maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Sasa sikiliza hii point. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Unasikia? Ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Sawa.
Kwa hiyo kuna watu wengi sana mnaonifuatilia nyinyi ambao mko kwenye makanisa ya mitume na manabii wa uongo. Biblia inasema wazi, kuna ishara za uongo, miujiza ya uongo, na mnajifurahisha katika udhalimu. Na mko wengi sana duniani, mko wengi sana mnajifurahisha katika udhalimu, na Mungu amewaacha kwa makusudi muuamini uongo ili muhukumiwe vizuri. Na kwa sababu nyinyi huwa ni vichwa ngumu, mkiambiwa huwa hamsikii. Unaona, mkiambiwa mnasema huyo pastor ana wivu tu. Usiongelee huduma za watu. Sikiliza, naziongelea vizuri sana. Kwa nini siziongelee, zina nini? Unajua mtumishi wa Mungu Davistar, unashangaa mtu anakuambia usiongelee huduma ya mtu. Kwa nini nisiongelee, ina shida gani? Kwa nini nikiongelea ina tatizo gani? Sikilizeni, mimi niwaambie ukweli. Huduma ya kwangu iongelee, mimi mwenyewe niongelee, nichambue. Nichambue Pastor Mfinanga na matatizo moja mbili, niweke wazi kuna tatizo gani?
Sawa.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ninaogopa nini kuwekwa wazi? Mambo yangu yaweke wazi. Ukishaona mtu anaogopa mambo yako kuweka wazi, maana huyu mtu ni muovu.
Ana tatizo.
Ana tatizo. Unaona? Wao usiongelee huduma za watu. Sikiliza, mimi naongelea huduma za watu, lazima niziongelee na nizichambue vizuri sana, kuwafungua watu. Mtumishi wa Mungu Paulo aliwahi kumuonya mtumishi wa Mungu Petro.
Ndio.
Akamwambia, wewe Petro umeanza kuwa mnafiki. Na huu unafiki hufanyi wewe tu, umeanza kumwambukiza na Barnaba.
Okay.
Unamtoa kwenye line. Akawakemea. Kwa sababu gani? Mtumishi wa Mungu wa ukweli atakemea maovu.
Ndio.
Alafu ngoja niseme siri moja. Mtumishi wa Mungu Davistar, fuatilia hawa mitume na manabii wa sasa hivi.
Ndio.
Utagundua kwanza wameacha mambo ya ubatizo. Hawabatizi watu.
Okay.
Wao masaa yote ni mambo ya ishara, miujiza, unabii, vitu vya upako. Swala la watu kuokolewa na kubatizwa kama Yesu alivyoagiza. Ngoja nisome haya maandiko ili nikazie hii pointi.
Sawa.
Kitabu cha Marko. Marko sura ya 16. Hili ni agizo la Yesu Kristo mwenyewe. Na hii ndio injili halisi.
Sawa.
Anasemaje Yesu? Ngoja tusome. Marko 16 mstari wa 10 mtanzia wa 15 anasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Alafu anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Manabii wa uongo wanarukia mstari wa 17.
Okay.
Kudili na ishara, miujiza, kutoa pepo. Huko swala la watu kuokolewa na kubatizwa wameachana nalo, linaonekana ni old fashion ya makanisa ya wachungaji ya kishamba yasiyo na upako.
Okay.
Unaona?
Sawa.
Lakini wachungaji wa kweli, watumishi wa Mungu wa kweli, soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Mimi nimekisoma mara nyingi sana.
Sawa.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, sehemu yoyote ambapo wakina Petro walihubiri, wakina Paulo walihubiri, watu walipoamini Yesu iliambatana na ubatizo.
Okay.
Unaona? Yaani watu walipomwamini Yesu, kilichofuatia ni ubatizo wa maji. Lakini leo watu utasikia tu, hiyo ni kwenye TV, hiyo ni kwenye nini, utasikia tu njooni mambo ya nyota, mkombolewe, msafishiwe nyota hivyo.
Yeah.
Alafu unauziwa vitu vya upako, unaondoka navyo, unakwenda nyumbani. Roho yako umetubu na kuacha dhambi, hiyo hawajali, hawana muda. Umebatizwa, hawana time ya kubatiza. Mtu yuko lazi atengeneze kisima cha sio cha ubatizo, kisima cha kuvushwa ili uache matatizo yako mle.
Okay, okay.
Maana mambo yote ni wizi mtupu. Unakuta nabii eti ametengeneza sijui kisima, unaambiwa hiki kisima cha kuvuka ng'ambo nyingine. Sio cha kubatiza, kuvuka ng'ambo nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukifika pale unapita kwenye hayo maji ili uache matatizo yako mle. Maana yake hawa wana operate kwenye witchcraft. Ni uchawi mtupu, hakuna ukweli wowote. Unaona? Kwa hiyo hawa watu sio watu wa Mungu. Na ndio maana wewe unayenifuatilia lazima ufahamu. Na mimi nikushauri share hizi video. Nafikiri mtumishi wa Mungu anaruhusu Watu wa share kwa watu mbalimbali ili watu wafunguliwe.
Watu wa share.
Unaona, haya machawi yanayoroga watu sasa hivi yamezidi, lakini Mungu ananyanyua watu, tuseme ukweli, tuwasaidie watu.
Yeah.
Unaposhare jumbe kama hizi, unawasaidia watu wengine wafunguliwe kwamba kuna pastor anayosema. Na mbaya zaidi, wewe wapelekea hao mitume wako na manabii wako, hawezi kunifanya chochote. Kwa sababu gani? Nakwambia hivi, mimi ninalindwa na nguvu za Mungu na sitakufa kabla ya wakati wangu. Na wanapokuja kujaribu kunitaja hata kwenye madhabahu za kwao, watakufa wao, mimi nitaendelea kuwepo kwa sababu lazima nimalize kazi ambayo Mungu amenipa.
Amen.
Kwa hiyo watu washare hizi video ziwasaidie watu kutoka kwa hao matapeli, kwa sababu wanaumiza watu sana, wanafanya uchawi, wanafanya ushirikina, wanafanya witchcraft na wanawaumiza watu sana sana sana.
Yeah. Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo watu lazima wafahamu. Nitaka niseme haya mambo mtumishi wa Mungu, lakini kama una maswali fulani hapa kuhusiana na hii mada, basi mimi nitayajibu.
Ndio. Sawa. Nafikiri kuna tatizo sehemu.
Yeah.
Tatizo hasa pale, kwa sababu hivi vyote ambavyo umevizungumza hapa ni kwa ajili ya kuwapelekea watu ili wapate kujua kweli, kifupi kuwasaidia.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini kumekuwa na ugumu wa watu kupokea ukweli, na nafikiri ni kwa sababu ya sijui huwa ni saikolojia ambayo ya wale watumishi wamewateka fulani ufahamu wao kiasi ambacho hatakiwi kusikia jambo lolote baya kuhusiana na yeye, au unakuta mwingine pia ndo hao wanakuwa ni kama watumwa au wafungwa, hawezi kwenda kwenye kanisa lolote lingine, ni hapo tu.
Yeah. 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 Yeah.
Kumbe ndo hapo ndo kwenyewe kuna nini, imekaaje hiyo, na mtu wa hivyo ana inakuwaje?
Iko na uchawi. Kama nilivyosema hapo kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza, lazima unabii utimie.
Mm. Mm.
Nabii wa uongo lazima adanganye watu wengi. Ile tuliyosoma kwenye Mathayo 24:11 kwamba sifa ya nabii wa uongo lazima watu watimize maandiko.
Mm.
Na hapa tuliposoma hata kwenye Wathesalonike tumesema Mungu anawaacha wauamini uongo, wajifurahishe kwa udhalimu. Kwa hiyo Mungu amewaacha kwa sababu wameamua kupotea.
Mm.
Lakini naamini kuna wengine watasikia alafu akili yao itafunguliwa.
Mm.
Maana Biblia inasema mtaifahamu kweli. Kuna kundi moja wanakwenda kule kwa sababu hawafahamu.
Okay.
Sasa hao wakisikiliza, wakifahamu wanaacha.
Okay.
Hilo kundi lipo. Lakini kuna wale ambao sasa wale ni piga ua garagaza ndio tunasema.
Mm.
Wale lazima wapotee tu.
Mm.
Unaona hao sasa hakuna namna tutawasaidia.
Mm.
Lakini cha msingi wasikie.
Yeah.
Ni kama vile wokovu. Tunahubiri kila siku, watu wanahubiri, lakini kuna watu hawaokoki kwa sababu wameamua kwa hiari yao kwamba sisi hatutaki wokovu, tumeamua kwenda jehanamu.
Yeah.
Na kwa sababu mtu ana will power, hiyo ni uamuzi wa kwake. Mtu huwa anaamua aina ya maisha anayoyataka.
Ndio.
Ndio maana Yesu alikwenda pale msalabani akamwaga damu yake watu waokolewe. Lakini kuna watu wataenda jehanamu pamoja na kwamba wokovu upo. Na Yesu alimwaga damu yake akasema imeisha.
Okay.
Kuna watu wataendelea kuwa kutenda dhambi. Kuna mwizi pale msalabani, unakumbuka, alimtukana Yesu.
Mm.
Huyu mmoja anasema Bwana nikumbuke kwenye uzima wa milele. Yesu anasema leo utakuwa pamoja na mimi peponi. Huyu mwingine anasema kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, jiokoe mwenyewe.
Okay.
Maana mtu ana maamuzi.
Yeah.
Kwa hiyo hapo mtumishi wa Mungu Davistar, kuna watu wana maamuzi na hatuwezi kuingilia maamuzi yako. Cha msingi wasikie.
Wasikie, lakini pia kingine, labda niongee na wewe ambaye pengine labda upo kwenye makanisa ya aina hiyo, ukiona yani jitazame wewe mwenyewe ndani, ukiona umefikia kiwango fulani cha kumpenda sana yule kiongozi wako pale, awe ni mchungaji, awe ni mtume, awe ni nabii, kile kiwango cha mpaka taka kupigana, kumpigania fulani, kumtetea fulani, ile yani ya kiwango wango fulani, ujue wewe hapo una shida, una tatizo ambalo haulioni ila unalo wewe, haulioni, umeelewe?
Naam. Maana yake anaanza kucontrol. Kuna tatizo. Unahitaji msaada.
Unahitaji msaada. Kwa hiyo sehemu kama hiyo sio salama, sio salama kabisa, kwa sababu kuna watu wengi wanawaharibu watu, wanawateka akili, ufahamu pamoja na rohoni zaidi kupitia maushirikina na mauchawi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kiasi ambacho mtu anakuwa yuko tayari, kuna watu wako tayari kuua, kupiga mtu. Ndo hao ambao ukitoka hapa ukizungumza, watu wanatoka wanaanza kufanya nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kutetea.
Yeah.
Usimseme mbona yuko sawa, sijui nini, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi, mbona
Na wengine wao wanasema, wao wanapenda kujitetea kwamba huyu mtumishi ana wivu. Sikiliza, kama mimi nimeyasema haya, kama nina wivu, kwanza sijatangaza kanisa langu liko wapi, kwamba watu wanifuate sehemu fulani mimi nipo. Kwa sababu mimi sitangazi dhehebu la kwangu. Mimi nazungumzia ukweli wa maandiko.
Yeah.
Ndio maana hujaona natetea kwamba watu waende kwenye dhehebu la kwangu sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani. Hapana. Kwa sababu gani? Yesu hakutuita kwa ajili ya kukuza madhehebu ya kwetu, ila Yesu alituita kwa ajili ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi duniani, watu wafunguliwe, kwa sababu kanisa sio jengo la mahali pamoja.
Mm. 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 Mm.
Yesu alisema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili yangu, niko katikati yao.
Yeah.
Maanake kwenye mtandao ni kanisa pia, maana kuna zaidi ya watu wawili watatu.
Ndio.
Kwa mfano hapo watu watafuatilia hii, hilo ni kanisa tayari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na sio dhehebu la Pastor Mfinanga.
Ndio.
Watu wanashindwa kutofautisha hicho kitu. Ndio maana inabidi vitu kama hivi tunavianika ili sasa watu sehemu mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo nje mnaosema kwamba huyu pastor ana wivu, nakuuliza anamuonea wivu nani?
Mm.
Mimi siwezi kuonea hao wachawi wivu, hawana chochote cha kufanya mimi niwaonee wivu.
Unaona, kama ni Mungu kunitunza mimi ananitunza. Sasa naona wivu wa kazi gani? Unaona, hakuna wivu wowote ambao naweza nikamwonea mtu wivu kwa kuyasema haya, ila huu ni ukweli.
Yeah.
Kwa sababu watu ukiwaambia ukweli wanasema ni wivu. Kuna tofauti ndugu yangu ya wivu na ukweli. Ukweli ni ukweli tu. Unaona, hauhusiani na wivu wowote. Mimi watumishi wa Mungu wapo na waamini wa kweli wapo. Na watumishi wa Mungu wa kweli wapo waliofanikiwa ni matajiri. Na mimi wengine najifunza kwao. Mimi nasikiliza sana mahubiri ya watu wengine.
Ndio.
Kama mtumishi wa Mungu Davistar ulikuwa hujui, mimi ni mfuatiliaji sana wa watumishi fulani fulani.
Sawa sawa.
Mimi ninao ma mentors wa kwangu nawafuatilia. Wapo duniani ma mentors fulani ambao ninawafuatilia, ninawaamini, najifunza kutoka kwao. Kwa hiyo na wengine wamefanikiwa sana, ni matajiri.
Sawa.
Lakini kwa nini siwasemi wao? Kwa sababu wanasema ukweli.
Sawa.
Tunachoangalia hapa ni roho za wanadamu zisipotee.
Sawa.
Unaona, watu wamrudie Mungu wa kweli. Kwa mfano nimesema, kwa mfano mtu habatizi, mtu haombei watu ujazo wa Roho Mtakatifu. Yeye ana ya kwake tu, kazi yake ni kuonyesha watu ishara, miujiza, unabii anavyofanya, mazingaombwe anayoyafanya. Maana yule mtu unajua kabisa hapa kuna tatizo kubwa.
Yeah.
Huyu mtu hamtumikii Mungu tunayemtumikia sisi. Huyu ana tatizo la kwake. Unaona, anajenga ufalme wake, ni tapeli, ni mwizi. Unaona, ni mchawi. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo lazima tuwe makini.
Sawa.
Yeah.
Mtumishi, muda unaenda.
Naam.
So kwa sababu una mambo mengi, masomo ni mengi, pengine kuna mtu angeuliza swali hapo, lakini nafasi hiyo hakuna kwa sababu hatuko live.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kipindi ni recorded. Kwa hiyo mtu akitaka simu labda mawasiliano, ana swali, anataka maombezi na nini, na unapatikana wapi?
Ndio. Okay. Yeah. Okay, mimi naitwa Pastor Dennis Kimweri Mfinanga. Mimi napatikana Kahama, Tanzania. Niko katika nchi ya Tanzania, lakini pia huwa nafundisha neno la Mungu kwa njia ya mtandao. Niko kwenye grupu moja la WhatsApp ambalo linaitwa Nuru ya Injili.
Yeah.
Nuru ya Injili inafundisha zaidi ya watu 1000, nafikiri sasa hivi wako kwenye 300 na kitu karibu 400 ambao nawafundisha neno la Mungu kila siku.
Sawa.
Lakini pia huwa nafundisha kwenye Telegram channel, na channel yangu inaitwa Pastor Mfinanga. Kule nimefundisha mambo kama haya kwa undani na mambo mengine mengi. Nimefundisha masomo ya Roho Mtakatifu, nimefundisha masomo mengi. Kwa hiyo ukitaka kuwasiliana na mimi, unatumia tu namba ya simu.
Sawa.
Sehemu yoyote duniani ukitumia hii namba ya WhatsApp utanipata.
Sawa.
Kama uko nje ya Tanzania unaanza na alama ya kujumlisha 255 766 25 9983. Hiyo namba ukinipigia utanipata. Ni namba yangu ya WhatsApp. Kwa hiyo ukinipigia kwa WhatsApp call au WhatsApp video utanipata sehemu yoyote ulipo duniani. Labda nirudie tena.
Sawa.
Alama ya kujumlisha 255 766 25 9983. Lakini pia kuna watu huwa wanabarikiwa ukitaka kunitumia sadaka. Maana Biblia imesema mtendakazi astahili ujira wake, na hii ni sadaka halali, sio ile ya kuchakachua. Hii ni ya moyo wa kupenda. Mtu akisema support huduma ya kwangu, na of course huwa ninahubiri redioni. Labda nitoe hiyo wito. Sasa hivi nahubiri kwenye redio mbili. Kuna redio inaitwa Uwezo FM iko pale Kahama, 104.5. Lakini pia huwa nahubiri hiyo ni Jumamosi. Kila Jumamosi muda wa saa 2 mpaka saa 3.
Ndio.
Lakini siku ya Jumanne huwa nahubiri saa 2 mpaka saa 3 pia. Siku ya Jumanne kwenye redio fulani inaitwa Divine FM ambayo yenyewe ni 93.3 na yenyewe ipo Kahama.
Okay.
Sasa hivi vipindi mimi huwa nachangiwa na watu. Kuna watu wanao support hivi vipindi kwa njia ya sadaka.
Okay.
Sadaka za hiari kama hivi, unajisikia kwamba mtumishi wa Mungu hicho kipindi ni support mimi na nilipie. Basi hiyo nafasi ipo. Ili mimi haya ninayo kufundisha hapa nikayafundishe kule redioni watu wengi wafunguliwe.
Okay.
Kwa hiyo kama unajisikia kusupport huduma yangu pia nikukaribishe, kwa sababu mimi ninaamini kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amenipa. Kuna maono, nafikiri tuwahi kufanya interview fulani nikawaeleza watu, na nashukuru Mungu ninaendelea vizuri.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanatamani tufanye nao kazi ya Mungu pia, basi mlango uko wazi. Cha msingi mtu awe anahubiri ukweli, asilete mambo ya kuchakachua na uchawi wa kwake.
Sawa.
Wachawi hapa hawana nafasi.
Sawa.
Yeah.
Amen, ubarikiwe.
Amina sana.